Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakuja tena mbele zako majira haya usiku wa leo nikisema ya kwamba wewe pekee watosha. Tunakushukuru Bwana kwa neema yako pekee tangu majira ya asubuhi hata kufikia majira haya usiku wa leo, ni kwa neema yako pekee. Ninasema asante Bwana kwa maana upo pamoja nasi. Tazama ni wakati tena usiku huu wa leo Baba, tunakuja tena mbele zako. Twahitaji ulinzi wako kutoka kwako Bwana majeshi. Twahitaji ulinzi wako juu ya ndugu huyo ambaye anatega sikio maombi haya. Baba, tunasema asante kwa neema yako pekee. Tazama yuko mtu ambaye anapitia changamoto wakati huu wa leo. Yoyote ambaye anapitia changamoto, yoyote ambaye anapitia changamoto, weka mkono eneo hilo ambalo lakusumbua. Wewe ambao unateseka na magonjwa, weka eneo hilo ambalo linakusumbua. Kama ni shida na matatizo mengi, weka mkono kwenye kifua. Ninaachilia maombi juu yako na Bwana Yesu anakwenda kutenda muujiza juu ya maisha yako tangu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tazama ndugu huyu ambaye anateseka na magonjwa, nahitaji Bwana ukapate kumponya pale alipo. Yale magonjwa yote ambayo anamtesa Bwana ukayafute kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nasambaratisha kila aina magonjwa, hayana nafasi kamwe wakati huu leo, katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi anateseka na ugonjwa upi, Bwana Yesu ukapate kumponya kuanzia sasa. Inawezekana yuko mtu ambaye anahitaji kupata kazi lakini hana kazi, anapitia changamoto. Bwana Yesu ukaonekane juu ya maisha yake, ukamfanikishe kupata ajira, kupata kazi kwa jina la Yesu Kristo. Ile roho ambayo imekamata kwamba asifanikiwe, iachie kwa jina la Yesu Kristo. Nuksi ya aina yoyote, bara ya aina yoyote, iachie iondoke juu ya maisha yake kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninatamka Bwana kupitia uwezo wako ukaonekane kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi aina yoyote ambao umekamata ndugu huyu na usambaratisha, uachie upesi majira haya na siku ya leo, usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yoyote ambaye anapitia changamoto sasa, yoyote ambaye anapitia changamoto sasa, ile changamoto ambayo inakutesa na iamuru sasa iondoke. Ile changamoto yoyote ambayo inakutesa na iamuru sasa iondoke. Kama ni ndoto mbaya ambazo kutesa, na ziamuru sasa ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya zote ziondoke juu yako, usiote tena ndoto mbaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Majini mahaba, majinamizi, achia ndugu huyu kuanzia sasa. Roho za giza, majini mahaba, mizuka, iachie juu yako kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana majeshi, asante kwa neema yako, asante Bwana kwa maana unatenda juu ya mpendo huyu, ukatende juu yake, ukatende juu yako tangu sahihi, katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ukaonekane juu ya binti yule ambaye anahitaji mume. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo kampate mume aliye sahihi ndani ya mwaka huu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu ukaonekane kuanzia sasa juu yake, ukaonekane juu ya binti yule, ukaonekane juu ya mwanamke yule ambaye anatafuta mume. Bwana, ninajua kwamba wewe waweza watosha. Ile roho ambayo ilikamata ya kutokuolewa iachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa neema yako, kwa maana umetenda juu ya upendo hao siku ya leo. Ninaomba na kuamini kwamba umetenda Bwana majeshi. Amen.